Bana, jana yako imeendaje na siku ya leo umeanza vipi? Kwa namna moja ama nyingine, licha ya kuwa kuna changamoto nyingi ambazo tunapitia kila tunapolala ama kila tunapoamuka, tunapanga mambo mengi, lakini inapofika wakati wa kutekeleza tunashindwa kutekeleza, au sio? Ila naamini kwa namna moja ama nyingine 100% umetimiza angalau hata 40% kwenye mambo yako ambayo unayopanga. Bana, mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men, that's my name, na mkono wangu wa kushoto hapa kuna mtu fulani ambaye mimi mwenyewe siruhusi kumtaja kulingana na maarufu wake ambao anao. Nadhani ukimuuliza hata mtoto mdogo anakuonyesha kwao, anakuonyesha, anakuambia jina na mambo mengine tofauti. Pengine kulala kuamka jina ligeuke, au sio? Bro, mambo vipi?
Kama kawa.
Unyama mwingi, au sio?
Fresh. Ugaigai.
Kwa wale pengine ambao wasio kufahamu kwa jina lile ambalo tunalifahamu sisi, pengine wangetaka kufahamu zaidi.
Ya, kwa wale ambao sidhani kama nikisema kwa wale ambao wanifahamu sielewi kama wapo so.
Yeah.
Lakini inawezekana kwa mimi naitwa Savior Door.
Savior.
Ya, naitwa Savior Door Frap. Ukisikia hivyo ujue mwamba katimba kwa ndo kama hivyo ya.
Yeah, right. Yes. Kwa nini uliamua kuchuzi jina kama hilo hapo?
Yeah. Ya, hilo ni jina bro, sio jina la kitoto, sio jina ambalo limekuja tu kwa sababu nikuja. Hilo ni jina ambalo lina maana yake kwa.
Right.
Ndio maana niko nalo sasa hivi.
Okay, tukizungumza Savior ni mtu wa aina gani hasa?
Sio Seldo, Savior.
Yeah. Savior.
Yeah, okay.
Yeah, Savior.
Yeah, yeah.
Ni mtu wa aina gani hasa?
Savior ni mtu simple tu kama unavyoniona kwa, lakini sio simple kama unavyonifikiria.
Right.
Yeah. Ushaona kwa tupo tu tumetulia zetu kitaani kwa huko niko mboi ndio maana niko fresh zangu kwa.
Yeah. Right. Tukizungumza na Savior ni utofauti gani ambao unakutofautisha wewe na watu wengine ama wale ambao wanafanya kazi kama zako ambazo unazifanya?
Mi labda niseme mi niko tofauti sana na kama wanavyonifikiria kwa sipo sawa sawa na wao.
Right.
Lazima na ujue sisi wote ni wanadamu lakini hatuwezi tukalingana kwa tuko tofauti.
Yeah. Yeah.
Yeah, ndo kama hivyo kwa.
Yeah.
Yeah.
Right.
Okay.
Bana, tukizungumza Savior, mziki wako huwa unatumia material gani mpaka watu wauelewe hasa?
Mi nafanya kazi bro. Yeah, mi natumia material yani kivyovyote vile ambavyo mziki utahitaji uende kwa mi nafanya yeah.
Yeah.
Sio eti kwamba nimeelekea kwa upande mmoja au nimesimama sehemu moja, hapana. Mi pande zote ukinipeleka huku naenda huku.
Yeah.
Ukinipeleka huku naenda huku bro.
Right.
Yeah.
Bana, turudi kwanza kidogo mwaka jana, yani mwaka wa 2024. Pengine kuna kitu chenye ulipendelea kufanya mwaka jana au ukitimiza, lakini unahitaji ukitimize mwaka huu wa 2025, kipo?
Yeah, vipo sio kipo, vipo ya.
Yeah.
Kuna vitu vingi, kuna vigongo vingi ambavyo nilikuwa nipo navyo hapo nani 2024, lakini tusubiri sasa hapa, ndo maana nilisema mwezi wa pili na release ipo.
Yeah. Yeah.
Inatakiwa mkae mkao kula kusubiri vigongo vinakuja bro, hatari.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini iwe mwezi wa pili siwe hapa mwanzo, mashabiki zako kwanza wavaibike na ngoma moja?
Yeah, ujue niliweka mwezi wa pili kwa sababu ndo naona kama mwezi wa pili uko vizuri kwa sababu si unajua hapa nikisema mwezi wa kwanza watu bado kwanza tuna ile michoko ya nani ya new hii ya mwaka mpya.
Yeah. Yeah, right.
Kwa hiyo inatakiwa tutulize kwanza mioyo yetu, tu relax kwa mwezi wa pili mambo ndo yanakaa.
Yeah. Right.
Yeah.
Okay. Tukizungumza na Savior, ni kitu gani ambacho kinakutofautisha wewe na P-Boy?
Kitu ambacho kinanitofautisha mimi na P-Boy.
Yeah.
Yeah, tuko tofauti. P-Boy Striker ni CEO wangu, mimi ndo artist wake kwa.
Yeah.
Tuko tofauti, au tofauti ushakuwepo.
Yeah.
Msanii na CEO wake.
Yeah.
Yeah.
Okay, tuende kwa upande wa Team Striker kiujumla. Kwa sasa hivi mmebaki watu wangapi?
Team Striker kiujumla tumebaki kama unavyoelewa ni Team Striker tuko mimi na Uba pamoja na CEO wetu, lakini CEO sio eti kwamba yupo Team Striker, hapana.
Yeah. Yeah.
Yaani P ni P na Team Striker ni Team Striker. Kwa nikisema tu niseme Team Striker tuko watu hao wawili, mimi and Uba.
Right. Yeah.
Yeah.
Okay, pengine tutegemee kwenye EP yako Huba atakuwa kwenye hiyo EP ama ni ya kwako binafsi, ama kama mtakuwa umemshirikisha Huba atakuwa ni mshirikishwaji tu?
Kwa mi naweza ujue hizo zote ni surprise kwa mimi siwezi nikawagive tu vitu vyote. Ujue in short tu labda niseme tusubiri tu siku yenyewe ifike kwa ngoma zikipanda utaona, utaanza kuangalia playlist pale, featuring Uba, featuring ya ndo kama
Pengine wapenzi watazamaji ambao wanatazama kwa sasa hivi, okay, wangetaka kuelewa kidogo angalau kidogo, okay, pengine kwenye EP yako kuna ma special artist wa hapa kwetu nyumbani ambao umewashirikisha ama ni wewe mwenyewe na CEO wako na team Striker hivyo ambao mmeendaenda tu hivyo?
wapo.
Yeah.
Wapo wengine ma artist tofauti na Team Striker wapo ya.
Yeah. Right.
Wapo kwenye EP kwa hiyo utawasikia. Ndio maana nakwambia wewe ukae tu mkao kula kusubiri tarehe yenyewe ikifika.
Yes.
Kwa Kwa mambo yatakuwa fresh na utawasikia.
Right.
Yeah.
Hivi wewe Valentine Day ukisikia unahisi nini wewe?
Valentine Day nikisikia nahisi ni siku ya mashamsham, siku nzuri ambayo inapendeza kwa kila mtu.
Yeah.
Yeah, Valentine Day ni siku ambayo inapendeza kwa kila mtu ambaye yupo kwenye mahusiano au kila mtu ambaye tu yupo na relationship na mtu wake kwa.
Right.
Ni siku nzuri sana.
Yeah.
Yeah.
Ushawahi waza one day unaweza ukatoka Valentine Day na mama yako mzazi ama na dada yako ama na mtu mwingine tofauti na mpenzi wako?
Valentine Day.
Yeah.
Sijawahi kuwaza hapana. Yeah, na sijawahi kutoka na mamangu au sister yangu hapana.
Yeah.
Yeah, labda hata kuwaza sijawahi kwa.
Yeah. Labda tuzungumzie kwa mpenzi hapo ndo umezoea kutoka nao.
Ya labda mpenzi, yeah, maana hiyo ni siku kabisa inafahamisha kwa kila mtu ni mtu na mpenzi wake kwa.
Right. Hivi umeshawahi kufumaniwa mara ngapi?
Mimi kufumaniwa?
Yeah.
Hamna, mimi mambo ya kufumaniwa mimi hapana. Okay.
Au sio? Bana, tuzungumze siku ile ya mwisho wewe ulikutana na mwanamke, okay? Ukahisi umezingua. Okay, ulifanya mbinu gani ili umueleweshe yule mwanamke kwa hujazingua, japokuwa unaona wewe mwenyewe ulizingua kwenye ile mechi?
Kwanza mimi kuzingua mimi mwanangu ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi niko tofauti sana ninavyonifikiria kwa.
Right. Yeah.
Mimi mambo ya kuzingua mimi sinaga sana kwa. Na mimi ukiona mimi nimezingua ujue hivyo kuna mambo ambayo yameenda vibaya, mimi nimezinguliwa huku ndo mimi nikazingua zaidi kwa inawezekana.
Yeah.
Lakini mimi kuzingua maana mimi kwanza nitazingua ki design gani? Mimi ni mtu ambaye naishi sana ki private life.
Yeah. Right.
Okay?
Yeah.
Naishi sana ki private life form. Yaani kwa sababu yangu.
Au sio? Bana, sisi tumalize neno la mwisho kabisa kwa wale ambao wanatazama kwa sasa hivi. Waambie neno la mwisho kabisa. Japokuwa neno la mwisho ni pale ambapo utakapokata pumzi yako ndio utaambia ndugu zako ama mke wako ama watoto wako, lakini tumalize na la mwisho hapa.
Ya mimi cha kuambia tu nawapenda sana, wazidi kufuatilia Ndelma TV, wazidi kusubscribe ili kuna vitu vikali sana ambavyo vinakuja huko mbeleni, kwa wazidi kufuatilia na wazidi kusubscribe channel ya Savior Door kwa EP bro soon tu na release.
Yeah. Au sio? Kikubwa tu ni kutegemea EP ambayo inakuja mwezi wa pili. Wewe fanya kusubscribe, like na comment na kubonyeza kialama cha kengele ili kila video tunapodrop pale unakuwa wa kwanza kuipata. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the gold world one, that's my name, na behind the camera si mwingine ni Oscar Memolizer, something like that. See you at the top.